حمدا حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hivi leo ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka wa 1445 toka pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Bila shaka siku yetu ya leo itakuwa ni darasa letu la mwanzo la kwanza ndani ya kitabu chetu ambacho tumenuia kukisoma kipindi hichi ambacho ni Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Kitabu hichi ni mojawapo wa vitabu vya fikihi na vile vile vitabu vya hadithi. Wanavyoni kama Sheikh Al-Albani rahimahullah na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah na Sheikh Ibn Baz rahimahullah na wengi katika wanavyoni wa zamani wanahusia sana wanafunzi kukisoma kitabu hichi. Sheikh Al-Albani rahimahullah hichi kitabu anakisifia sana na anahusia wanafunzi wawe ni wenye kukisoma vizuri, akisema ni miongoni mwa vitabu vizuri ambavyo vinazungumzia masala mazima ya ahkam mbalimbali na dalili zake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anahusia sana wanafunzi kukisoma hichi kitabu, bali Sheikh Ibn Uthaymeen amekifadhilisha kitabu hichi cha Bulughul Maram, akakitanguliza zaidi wanafunzi kukihifadhi na kukisoma kuliko kitabu kiitwacho Umdatul Ahkam. Na Umdatul Ahkam tukijua kitabu kile uzuri wake, manake ni kitabu cha hadithi na fiqhi, kitabu ambacho hadithi zake ni katika Bukhari na Muslim pekee, yani hadithi zake Umdatul Ahkam zote ni sahihi, manake zimetoka ndani ya Bukhari na Muslim pekee na zote ni za masala mazima ya fiqhi. Kitabu kizuri mno. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anafadhilisha na anapendekeza zaidi wanafunzi wawe ni wenye kusoma kitabu hichi Bulughul Maram na kukihifadhi kitabu hichi kuliko kile, kwa umuhimu wa kitabu hichi na uzito wake. Manake hichi kitabu hadithi nyingi ziliyoko kwenye Umdatul Ahkam zote zimo humu ndani, pamoja na zingine nyingi ambazo kwenye Umdatul Ahkam huwezi ukazipata, lakini kwenye kitabu hichi unakuwa ni mwenye kupata hadithi hizo. Kwa hiyo kitabu hichi ni mojawapo wa kitabu ambacho ni muhimu sana. Wanafunzi mashekhe wanahusia sana wanafunzi kukisoma kitabu hichi kwa ajili ya kukielewa vizuri. Na bila shaka unapokisoma hichi kitabu katika masala mazima ya sheria, vile vitu ambavyo ni vya muhimu na vya msingi, bila shaka ukakielewa kitabu hichi vizuri, utakuwa umepata vitu vya msingi sana katika masala mazima ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtunzi wa kitabu hichi ni nani? Manake lazima tumjue mtunzi wa kitabu kabla hatujasoma kitabu chake. Huyu mtunzi wa hichi kitabu anafahamika kama Ibn Hajar al-Asqalani. Jina lake ni Al-Hafidh Ahmad ibn Ali ibn Muhammad Ibn Hajar al-Asqalani.
Ni mojawapo wa wanavyuoni wakubwa wa kipindi cha nyuma kidogo. Katika wanavyuoni wa zamani yeye ni miongoni mwao, manake alizaliwa mwaka wa 773 Hijiria, akafariki mwaka wa 852 Hijri. Amefariki akiwa na miaka kama 80 hivi au 81. Na maana ni miongoni mwa wanavyuoni wa kitambo kidogo. Na mwanachuoni huyu ni miongoni mwa baadhi ya wanavyuoni wachache waliopata kuitwa jina la Sheikhul Islam. Unaposikia Sheikhul Islam, ni baadhi ya wanavyuoni wanaitwa majina hayo. Miongoni mwao ni mwanachuoni huyu Sheikhul Islam. Vile vile yupo mwanachuoni mwingine anaitwa Sheikhul Islam ambaye ni Ibn Qudama, Sheikhul Islam Ibn Qudama anafahamika. Na yupo mwingine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na huyu ndio mashuhuri sana. Unaposikia Sheikhul Islam moja kwa moja unakimbilia kwa nani? Kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa hao wengine wanapoitwa Sheikhul Islam lazima kutajwa jina lao, Sheikhul Islam Ibn Hajar, Sheikhul Islam Ibn Qudama, Sheikhul Islam Ibn Abdul Wahhab. Umeona, Sheikhul Islam fulani. Lakini anapotajwa tu Sheikhul Islam peke yake pasina kutajwa jina, moja kwa moja inamwendea nani? Ibn Taymiyyah rahimahullah. Huyu mwanachuoni ni miongoni mwa wanavyuoni waliosoma kwa mashekhe wakubwa. Manake miongoni mwa mashekhe wake ni mwanachuoni mmoja anaitwa Zainuddin Al-Iraqi, Abdurrahim Al-Iraqi, miongoni mwa wanavyuoni wakubwa wa hadithi. Na yupo mwingine vile vile pia anaitwa Al-Imam At-Tanukhi, katika wanavyuoni wakubwa wa masala mazima ya qiraat na lugha, miongoni mwa walimu wake mwanachuoni huyu, pamoja na Al-Imam Badruddin Ibn Jamaa ni miongoni mwa walimu wake shekhe huyu, na vile vile pia mwanachuoni mkubwa wa lugha na fiqhi anayefahamika kwa jina la Fairuz Abadi, ana kitabu chake kinaitwa Qamusul Muhit, ni miongoni mwa walimu wa huyu shekhe, pamoja na mashekhe wengine wengi kama kina Ibn Aqil na wengine wengi. Ama kunako wanafunzi wake vile vile pia ana wanafunzi wakubwa wanaofahamika katika Uislamu, miongoni mwao ni Al-Imam Al-Hafidh As-Sakhawi, ni mojawapo wa wanavyuoni wakubwa wa Kiislamu, na vile vile pia yupo mwingine anaitwa Zakaria Al-Ansari, ni mojawapo wa wanafunzi wake, na vile vile pia yupo mwingine ambaye ni mashuhuri sana anaitwa Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, na bila shaka tumfahamu Al-Imam Suyuti, ni moja katika wanafunzi wa huyo mwanachuoni. Mwanachuoni huyu ni mtunzi wa vitabu vingi, na vitabu vyake ni vizito na ni muhimu sana vile alivyoviandika. Na katika vitabu vyake vikubwa ambavyo ni mashuhuri sana na ni vikubwa mno na vinapendwa sana na mashekhe ni kitabu chake kikubwa kinachoitwa Fathul Bari Sharh Sahih Al-Bukhari. Ana kitabu chake kizuri, ndani ya kitabu kile amesherehesha Sahih Al-Bukhari. Bila shaka kitabu cha Sahih Bukhari tunakifahamu vizuri, ni miongoni mwa vitabu vikubwa vya hadithi, bali ni asahul kutubi baada kitabillah kama walivyobainisha wanawavioni. Sasa huyu mwanachuoni huyu, kitabu kile cha Sahih Bukhari, Al-Imam al-Bukhari aliandika kitabu chake ndani ya miaka 15, akiwa anatunga kile kitabu chake Sahih Bukhari ndani ya miaka 15. Na huyu al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani vile vile akaja kukisherehesha kitabu kile ndani ya miaka 15, kama ambavyo mtunzi wa kitabu ambaye ni Sahih Bukhari, al-Imam al-Bukhari amekitunga kitabu chake miaka mingapi? Ndani ya miaka 15, na huyu amekuja kukisherehesha ndani ya miaka 15. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawavioni baada ya kuona kitabu hicho cha Sahih Bukhari sharhi yake ambaye ni Fathul Bari, baada ya kitabu kile kutoka kuchapishwa, baadhi ya wanawavioni wakasema la hijrata ba'da al-fath, la hijrata ba'da al-fath. Nini maana la hijrata ba'da al-fath? Yani walimaanisha nini? Maanake hii la hijrata ba'da al-fath ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanawavioni hao walimaanisha nini baada ya kuona kitabu hicho Cha Imam Al-Hafidh Ibn Hajar kimetungwa, wakasema la hijrata ba'da al-fath. Walimaanisha ya kwamba haina haja tena ya kusafiri kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu, hali ya kuwa Fathul Bari unayo mikononi mwako. Yani kuonyesha umuhimu wa kitabu hicho. Yani zile habari zenyewe kusafiri kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu, sasa hivi inaonekana tena kana kwamba yani haina umuhimu sana, manake kuna kitabu kizito ambacho kimekukusanyieni elimu yote kikakuwekeni sehemu moja, ambacho ndio hicho kitabu kinachoitwa Fathul Bari Sharh Sahih Al-Bukhari. Ni kitabu cha huyu mwanachuoni. Kitabu kile kwa kweli ni kitabu kizito, ni kitabu adhim, ni katika vitabu vizito ambavyo tangia kimeandikwa hicho kitabu Fathul Bari, wanawavioni na mashekhe na wakuu wa mikoa mbalimbali, viongozi mbalimbali walishindana kunako kununua kitabu kile na kukieka nyumbani kwao. Na hicho kitabu mpaka leo mashallah ni kitabu ambacho watu wanakipenda sana, na ni vitabu mojawapo wa vitabu ambavyo ukivikosa bila shaka unaona bado elimu yani haujaipata vizuri. Ukimiliki kile kitabu unajihisi raha fulani, manake ni bahari miongoni mwa bahari za elimu. Na miongoni mwa vitabu vyake vipo vitabu vingi kama kitabu hichi ambacho ni Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na kuna kitabu pia kinaitwa Tahdhibu Tahdhib. Vipo vitabu vingi tu kama Talkhisul Habir na vitabu vingine vingi ambavyo mwanachuoni huyu kaandika vitabu kama hivyo. Na hichi kitabu chake Bulughul Maram ni mojawapo wa vitabu viliopata sana kabul duniani. Manake hakuna popote pale utakapoenda duniani isipokuwa kitabu hichi Bulughul Maram utakuta ni kinafundishwa, watu wanakisoma. Yaani ukatoka zako hapo ukaenda zako Indonesia utakuta kitabu hichi kinasomwa. Ukaenda zako Uganda utakuta hichi kitabu kipo. Ukaenda Kenya utakikuta, ukaenda Marekani utakikuta. Yaani mojawapo wa vitabu viliopata kabul kubwa sana duniani, kitabu hichi cha Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Mwanachuoni wake au mtunzi wa kitabu hichi kama tulivyotangulia kusema alizaliwa mwaka wa 773 akafariki mwaka wa 852. Alizaliwa mji wa Misri, akaishi Misri, akasomea Misri na akaenda maeneo mbalimbali, na vile vile akafia huko Misri, japokuwa yeye asili yake ni mtu wa Sham, sehemu inaitwa Asqalan, na ndio maana anaitwa Ibn Hajar al-Asqalani. Manake Asqalan mojawapo ya miji iliyoko maeneo ya Sham kule Palestine. Kwa huyu mwanachuoni ni miongoni mwa wanavyuoni wakubwa, na kitabu chake hichi ni miongoni mwa vitabu ambavyo ni mashuhuri duniani, na wanawavyuoni wanahusia sana watu kusoma kitabu hichi kwa ajili ya kuifahamu dini yao. Kitabu hichi kama tulivyoona ni kitabu cha fikihi na vile vile pia ni kitabu cha hadithi. Na katika mambo mazuri ambayo watu wanakuwa ni wenye kujishughulisha nayo ni kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pale unapomaliza muda wako na wakati wako unako kujishughulisha na swala zima la kusoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka muda wako unaumaliza vyema na unautumia vizuri. Ndio maana baadhi wanaviona wakasema ahlul hadithi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasuhu sahibu, ya kwamba wale wanajishughulisha na hadithi, watu wa hadithi hao ndio hasa watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja kwamba watu wale hawakupata bahati ya kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bila shaka wamesuhubiana na pumzi zake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wengine wakasema kama kina Imam Ahmad bin Hanbal, dinu Nabi Muhammadin akhbaru ni'ma al-matiyatu lil fata al-athar la targhabanna 'anil hadith wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu nahar wala rubbama jahila al-fata athara al-huda wash-shamsu bazighatun laha anwar. Akisema Imam Ahmad bin Hanbal, dinu Nabi Muhammadin akhbar, dini ya Mtume Muhammad ni habari, yani lazima utuletee hicho unachokisema ya kwamba mtume kasema, umetoa wapi? Utupe dalili ya kwamba mtume ndio kasema, au ndani ya Qur'ani ipo, si maneno tu ya mdomo mdomo ambaye hayana mashiko.
Dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini ya mashiko, ni dini ambayo ya hoja, ni dini ya burhan, sio dini ya maneno tu makavu makavu ambayo hayana mashiko yoyote. Na ndio maana akasema ni kipando kizuri sana ambacho mtu anakuwa ni mwenye kukipanda. Kipando kipi? Kipando cha kushikamana na habari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kipando kizuri sana ambacho unakuwa unafanya kuwa ndio kipando chako. Ukisema la targhabanna anil hadith wa ahlihi, usije ukachukia hadithi na watu wa hadithi. Fara'yu laylun wal hadithu naharu, manake rai rai ni kama vile usiku, ni kama vile giza, na hadithi ni kama vile mchana. Kwa usije ukaichukia somo ya hadithi, usije ukaacha kufuatilia masala mazima ya hadithi, manake ni jambo zuri ambalo unakuwa ni mwenye kushikamana nalo. Na wengine wakasema pia din ahlul hadithi usabatul haqqi fazu bid'awati sayyidil khalqi, ya kwamba ahlul hadithi ndio jopo lililopatia kwenye ukweli. Bila shaka watu wale wamefuzu kupata da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tazalu ta'ifatu min ummati ala alhaqqi mansura la yadhurruhum man khadhalahum au khalafahum hatta yati amrullah wa hum dhahiruna ala dhalik. Vile vile kitabu hichi ambacho bila shaka ni kitabu cha hadithi na hapo hapo pia ni kitabu cha fikihi, ndani ya kitabu hichi kuna baadhi ya istilahat ambazo mwanachuoni huyu amezitumia ndani ya kitabu chake, istilahat ambazo tutakuwa ni wenye kuzidiriki sana pale tutakapokuwa tumo ndani ya kitabu hichi. Utakuta mathalan mwanachuoni huyu anakutajia hadithi kisha anakuambia rawahu arbaa, rawahu arbaa, hadithi hii imepokewa na wanne. Sasa lazima wajue hao wanne ni kina nani, manake baada ya hapo hatuanza tena kukutajia fulani fulani fulani, atatosheka tu kuambia rawahu arbaa, rawahu thalatha, rawahu khamsa, rawahu sita, rawahu saba au kharajahu saba au rawahu jamaa. Yanatakuwa anapita mapito yale. Kwa pale utakapokuwa unasikia rawahu jamaa au akhrajahu arbaa au akhrajahu sita wa rawahu sita, lazima ujue hao sita ni kina nani, hao tano ni kina nani, hao wanne ni kina nani, hao watatu ni kina nani, hao saba ni kina nani. Manake ni mambo ambayo ndani ya kitabu hichi yatakuwa ni yenye kujikariri sana pale ambapo takuwa tunakisoma kitabu hichi kama tutakavyoona huko mbele. Kwa shekhi anaposema akhrajahu arbaa au rawahu arbaa, hadithi hii imepokewa au imesimuliwa na watu wanne. Wanne wanaokusudiwa hapo ni ashabu sunan al-arba'a, ni wale wanaovioni wa sunan ambao wanaitwa ashabu sunan, ambao ni kina nani? Al-Imam Abu Daud wa kwanza huyo. Unaposikia rawahu arba'a au akhrajahu arba'a, wa kwanza ni al-Imam Abu Daud, wa pili al-Imam Tirmidhi, wa tatu al-Imam An-Nasa'i, wa nne al-Imam Ibn Majah. Wanapokuambia akhrajahu arba'a, ndio hao wanne: Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. Nadhani tuko pamoja. Aiwa. Vile vile anaweza akakwambia rawahu sita au akhrajahu sita. Kasema akhrajahu sita wa rawahu sita. Anaposema akhrajahu sita wa rawahu sita, anakusudia hao wanne tuliowataja hao ashabu sunan al-arba'a pamoja na Bukhari na Muslim. Pamoja na Bukhari na Muslim. Na maana anapokuambia akhrajahu sita wa rawahu sita ni ashabu sunan al-arba'a pamoja na Sheikhan ambaye ni nani? Al-Bukhari na Muslim. Na anaweza kuambia rawahu khamsa au akhrajahu khamsa. Anapokuambia akhrajahu khamsa au rawahu khamsa, anamaanisha hao wanne tuliowataja ashabu sunan al-arba'a pamoja na al-Imamu Ahmad, pamoja na al-Imamu Ahmad. Anapotaja rawahu au akhrajahu thalatha, manake vile vile katika istilahati zake akhrajahu thalatha. Anapotaja akhrajahu thalatha, anamaanisha wale ashabu sunan kasoro yule wa mwisho. Ashabu sunan wanne tumesema ni kina nani?
Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. Wanapokuambia akhrajahu thalatha, ni hao ashabu sunan, ukimuondosha yule wa mwisho ambaye ni nani? Ibn Majah. Ina maana anamaanisha kina nani hao thalatha? Abu Daud, Tirmidhi na nani? Na Nasai. Na anaweza kukuambia akhrajahu sab'a au rawahu sab'a, hadithi imepokewa na saba. Anapokutajia hao saba, ina maana ni wale sita tuliowakutajieni, ambao wanne ashabu sunan, Bukhari na Muslim sita, alafu wa saba wao ni nani? Alimamu Ahmad ibn Hanbal. Alimamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa hivi ni vitu ambavyo maanake hadithi nyingi amezitoa ndani ya vitabu vya hao mashekhe. Kwa kuwa hadithi nyingi zimejikariri, ameacha kukutajia mtu mmoja baada ya mwingine, anakuambia tu amepokea wanne au amepokea watatu au amepokea saba au sita au tano. Kwa unaposikia amepokea tano, ujue ni ashabu sunan al-arba'a pamoja na nani? Na Ahmad bin Hanbal. Sita ashabu sunan al-arba'a na Bukhari na Muslim. Saba Ahmad bin Hanbal, Bukhari na Muslim na wale wengine wanne. Thalatha ni wale watatu ashabi sunan, ukimuondosha nani? Ukimuondosha Ibn Majah. Na vile vile hadithi anaweza akasema muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hasa nini maana ya muttafaqun alayhi? Anapokuambia hadithi hii ni muttafaqun alayhi, anamaanisha mnaposikia hadithun muttafaqun alayhi ni hadithi ambaye kwenye Bukhari na Muslim inapatikana hadithi ile. Kwenye Bukhari inapatikana na vile vile kwenye Muslim inapatikana, lakini kwa sharti yule sahaba aliyoko kwenye Bukhari ndio yule yule aliyoko kwenye Muslim. Mathalan kama kwenye Bukhari ni Anas ibn Malik na kwenye Muslim vile vile ni Anas ibn Malik, ndio maana inakuwa muttafaqun alayhi. Lau kama kwenye Bukhari hadithi itakuwa ni ile ile, lakini kwenye Bukhari ni sahaba mwingine na kwenye Muslim, mathalan kwenye Bukhari ni Abdullah ibn Abbas, alafu na kwenye Muslim ni Abi Huraira, hadithi ile haiwi muttafaqun alayhi, haiti kuwa ni muttafaqun alayhi. Kwa muttafaqun alayhi ni hadithi ambayo Bukhari na Muslim hadithi ile wameisimulia, wameipokea kwenye vitabu vyao kupitia sahaba yule yule. Kwa kama hadithi kwenye Bukhari na Muslim lakini sahaba ni tofauti, pale atakwambia labda akhrajahu sheikhani au rawahu sheikhani. Ikiwa sahaba ni yule yule ndio muttafaqun alayhi. Nadhani tuko pamoja mashekhe. Kwa hiyo ni miongoni mwa baadhi ya istilahat ambazo shekhe amezitumia sana ndani ya hichi kitabu chake ambacho ni Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Nadhani kwa siku ya leo kwa haya machache tutosheke na huu mukaddima, na kesho insha Allah tutaendelea, tutaingia moja kwa moja kwenye kitabu Tahara Babul Miyah kuendelea na darsa insha Allah. Kama kuna fursa ya maswali kwa haya machache niliyozungumzia, bila shaka itakuwa ni fursa ya kuuliza. Jazakumullahu khairan. Naam.